Mimi kwa majina naitwa Engineer Kevin. Mimi ni mfuasi wa William Samoei Ruto. Wacha leo nataka niongee tofauti na watu wengi. Leo nimekuja na ukweli. Unajua watu wengi wapendi ukweli. Wacha nianze na hii mambo ya Muturi. Muturi, hii umekula imekutosha. Enda join wale wanapinga serikali huko nje. Wacha sisi tuko kwa serikali, tukae kwa serikali. Mimi siasa ya matusi sitaki. Because mimi naangaliaga wapi? Mbele. Mimi siangalie mahali nimekanyaga. So wewe Muturi, wewe pumzika polepole, usiende huko nje uanze kutusi watu. Because umejua saa hii ndio tuko na mercenaries. Ukipiga kelele utastuka uko kwa Kodiaga. So mimi nakuomba kaa polepole huko nje na usiwahi ongea juu ya serikali vibaya. Serikali kuna wafuasi wake kama sisi na tunachuka serikali hapa nje. Wacha niongee hii maneno ingine ya SHA. Watu wanapinga SHA. Mimi leo mtoto wangu alikuwa mgonjwa. Watu wengi nimesaidia mambo ya SHA kuregister, lakini leo nimeenda kuconfirm yangu peke yako na mtoto yangu. Nimetembea hospitali ngapi? 3. Nimepata SHA. Kuna wale wakora wanakula SHA na wanaitisha wagonjwa pia pesa. Sitaki taji jina mtu hapa. Na hizo hospitali nimeenda leo 3. Wananiomba pesa na SHA pia wanatumia. Alafu wanasema SHA ifanye. Hospitali wetu wacheni wakora ya kulagai wa Kenya. Wanasema SHA ifanyi na ukiingia pale wanaomba 5000 na SHA pia wanakata. Kama SHA ifanyi, wachana na SHA. Msiseme SHA ifanyi na inafanya, mnakata pesa. Alafu mnadai serikali. Tena mnafinya wananchi wanalipa pesa. Hiyo tumekuona leo. Kuna mtu mmoja amenigundua na kwanga Jacaranda. Siwezi kusema jina hapa because mimi napenda amani. Hiyo wizi mnafanya kwa hizo hospitali, mwachane nayo. Hiyo wizi mwachane nayo kabisa. Leo tumewaona na hiyo kora, kama ninyi ni mnasabotage the government, hiyo hospitali yenu yote tutafunga. Heri tukue na moja Kenya, watu wajae na wapate matibabu. Hii mambo ya ukora iko Kenya hii. Na najua wale wanatumia nyinyi kupiga serikali. Sasa najua kuna wakora wametoka wanapinga serikali. Na wanaingia ndani ya SHA. Mimi leo nimeconfirm. So mimi nataka niwaambie nyinyi wananchi hivi. Tunajua SHA kuna vitu ndogo ndogo bado haifanyi. Lakini ukiingia mambo ya inpatient unatibiwa free. Lakini outpatient ndio ilikuwa na shida kidogo kidogo. Lakini Ruto amefanya vizuri sana. Amesema kuna shida mali ilikuwa, lakini atakuja kurekebisha. Na sisi kama wafuasi wa William Samoei Ruto, nataka niwaambie SHA itakuja kukua sawa na msikuwe na uoga yoyote. Wacha nimalize na hii mambo yetu ya wasemeji Waluhya. Mimi niliona ile kitu ambayo ilifanyika pale Nyayo. Mimi sipendi mambo watu wakipigana. Na mimi sitaki kuincite watu yote. Because mimi nilienda shule nikalipiwa fee na wazazi na akili yangu inafanya vizuri sana. Sisi na Waluhya hakuna siku tutapigana vita. Hata ukienda kwa boda yetu hautaona vita yoyote tukipigana na Waluhya. Nyinyi wale wengine kama mnapenda kupigana, pigana kwenyu. Sisi hakuna siku utakuja kuona Mluhya na Mjaluo akipigana. Na Waluhya tumeoa wasichana wao, wameoa wasichana wetu. Hata ukienda boda huwezi kujua boda ya Waluhya na Wajaluo ni wapi. So mimi naomba wanasiasa kama sisi pia tuko ndani, tukue na heshima. Tukipiga siasa, tupige siasa ya amani. Tupige siasa ile siasa ambayo itaweka watoto wetu wadogo wakiona wanasema tuko na future. Tuache siasa ya ujinga. Siasa ya matusi hawezi kupeleka mahali. Tunajua kuna wakora wengi wameingia siasa, wanataka wa trend.
Ukiingia kwa siasa kutrend, my friend, utamaliza kaburini. Piga tu siasa yako pole pole. Mungu anajua mahali atakupeleka. Tuache siasa ya ushenzi ya kutusi wa viongozi wetu wakubwa, tukue na heshima. Hata Bible imeandika heshimu wale wakubwa wako, ndio miaka yako itafanya nini? Itaongezeka. So hiyo ushenzi tunapiga siasa ya ujinga, tuachane nayo. Mtu ambaye ukienda kama umeshinda na miaka, huyo ni mzazi wako. Tuache mambo ya kutrend, kutrend itakusaidia. Wewe amuka asubuhi, uende uchimbe kizazi yako, urudi Jacaranda upige siasa. Hii mambo ya kupiga siasa ya kukaa hapa haitakusaidia. Piga siasa na uende kazi yako, urudi hapo, piga siasa yako, kesho utakuwa na maisha mazuri. Hii siasa ya ujinga ya njaa, watu wengine wanakuja hapo wanapiga kelele wakasema pewa 50 bob. You my friend, hatutakubalia wewe hapa. Raundi tutaangalia mbele, na ukicheza na hapa Jacaranda kukuja kuharibu jina ya watu wetu hapa, tutakumaliza. Tunataka siasa ya Jacaranda ibadilike.
Injinia amekasirika.
Hatutaki siasa ya ujinga hapa. Mimi nimeona vitu mingi sana hapa. Na mimi nataka niwaambie. Mimi nataka niwaambie ya mwisho niende. Nataka niwaambie hapa Jacaranda pia tuache kila mtu aongee siasa ambaye anataka. Tuache siasa ya kusema unataka kusupport huyu, mara huyu. Kila mtu aongee siasa yake because kila mtu ako mtu yake. So tuache mambo mara unataka huyu. Hiyo ni siasa ya ujinga. Tusipige siasa mtu ambaye akisimama aseme mimi nataka Raila ni wa Raila. Kama mimi ni wa Ruto na Raila hivyo. Kama ni wa Gachagua kuja useme yako. Tuache siasa ya ujinga ya kupiga watu hapo. Because hii Kenya ni tofauti na ile Kenya kitambo. Thank you.